Hofu na suitafahamu imewakumba wakazi wa mtaa wa Kibera kufuatia ilani ya kuwataka waondoke kufikia hapo kesho ili kuruhusu ujenzi wa barabara. Ingawa baadhi wameanza kuondoka kwa kuhofia kubomolewa kwa nyumbazao, wengine wameshindwa kuhama wakisema wamelemewa kifedha.
Ujenzi wa kiunganishi cha barabara za Ngong na Lang'ata kupitia mtaani Kibera unaendelea, lakini ipo sehemu inayokisiwa kuwa na umbali wa kilomita 1 inayohitajika ili kufanikisha ujenzi wa kiunganishi cha muhimu. Ilani iliyotolewa wiki mbili zilizopita ikiwataka wakazi wa eneo hili wahame inakamilika Jumatatu Julai tarehe 16. Tayari wanaoishi kwenye mapito ya mradi huo wameanza kuhama.
Because tumeambiwa land ya Kibera yote ni ya serikali. Sasa imebidi kama ni sisi si watu ambao tulipiga kura. Kwa hivyo sisi si watu. Tumeamua sasa ni kufanya namna gani? Ni kutoka tuondoke ndio tuachie serikali yenyewe ifanye mambo yake.
Mimi ni mtu nafanya biashara ndogo ndogo, napata shilingi 100 kwa siku ama 150. Unaenda kwa nyumba 4,000 5,000, utalipaje hiyo nyumba? Hapo tungeomba serikali kabisa angalie sisi maskini wale watu wa chini, lakini tunaongoja kwa kura.
Na wakazi wanapoendelea kuhama, masuala yameibuliwa kuhusu uhalali wa utaratibu unaotumika. Wanaharakati wa jamii katika mtaa wa Kibera wanaonya kwamba ipo njama ya kuwadhulumu baadhi ya waathiriwa.
Ile timu yote ya National Land Commission, timu ya KURA na timu ya Kenya National Human Rights Commission watakuwa kwa pamoja waanze ile resettlement action plan kesho asubuhi, ambayo kwamba manyumba hayo ambayo wapangaji washatoka, ni nani atakuwa captured ndani ya data. Majumba yale ambayo yamevunjwa sehemu ile next to Lang'ata itakuwa captured vipi ndani ya data? Hapa ndio kuna hatari ya ile record ambayo Lang'ata Development Committee imewasilisha kwa KURA.
Hata kama walipatiwa notice ni muda mfupi. Shule ziko hapa karibu shule 5 ambazo hazijafunga. Sasa hiyo itakuwa nini? Watoto hawajafunga, watoto hawajafanya exam.
Wanaopinga mchakato huu wanadai makubaliano mengi kuhusu mbinu za kutumika katika kuwahamisha waathiriwa yamepuuzwa na kukiukwa. Lakini wengine wanasema hawatahama na wanazo sababu zao.
Mimi nimebaki sababu hii mwezi tayari nilikuwa nimelipa na sikuwa na uwezo wa kulipa nyumba kwa mwezi mmoja mara mbili. Sasa ikabidi nikaekae nione kama at least nitakalia pesa yangu mwezi ishe, nione kama kisonga hapo mbele kama nikihama na nienda nilipe hiyo mwezi ingine.
Viongozi na wakazi kwa jumla wanaiomba serikali iwape muda zaidi ili wanapohama wajue wanakokwenda na ni vipi watajikimu kwa maisha. Ingawa ilani ya kuondoka kutoka eneo lililotengewa ujenzi wa barabara inakamilika Jumatatu, hali ya sintofahamu inazidi kukumba utaratibu wote na kuzua hofu.